السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين بجميع محامده، بجميع محامدها كلها، ما علمنا منها وما لم نعلم، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، حمدا يليق بجلال ربوبيته وكبرياء ديموميته وعزة قدمه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهاديا إلى صراط الله المستقيم. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا فاجر وهالك. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الأماجد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. صدق الله العلي العظيم. Waislamu wapendwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia na kumtumia sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni siku adhim. Tuko katika Yaumul Jumaa ambao ndo Sayyidul Ayyam, ndio bwana wa masiku yote katika wiki, na ni juma la mwisho katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Juma linalokuja insha Allahu Taala tutakuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na katika masiku haya kama kulivyopokewa alivyoeleza al-Imamu al-Baihaqi na wengineo katika wanazuoni wa hadith, min hadith Salman al-Farisi, asema mwezi wa Ramadhani ulipokuwa unakaribia, alikuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akisema, ayuha nnas, enyi watu, qad adallakum shahrun adhimun mubarak, mumeingiliwa na mwezi adhim, mwezi mtukufu, mubarak, wenye baraka.
Fihi leila, ndani mwa mwezi huo wa Ramadhani kuna usiku khairu min alfi shahr, usiku huo ni zaidi ya miezi 1000. Farada Allahu siyama hadha ash-shahr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia, jaala siyama hadha ash-shahr faridha, kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni faradhi. Wa qiyama lailihi, na kusimama usiku wake, tatawuan, ni sunna. Man taqarraba fihi ila Allahi bi khasla, yule atakayejipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu bi khasla, kwa kufanya sunna, kana kaman adda alfaridata fima siwa, atakuwa ni kana kwamba ametekeleza faradhi nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waman adda faridatan, na yule atakayetekeleza faradhi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kana kaman adda 70 faridha fima siwa, ataandikiwa kana kwamba ametekeleza faradhi 70 nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa ni shahrun adhim, na Ramadhan kulluhu atiya, Ramadhani yote ni zawadi, kullu maghfira, Ramadhani yote ni msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani ni khairat. Katika baadhi ya riwaya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaachilia huru alfu alfin, yani milioni. Waarabu walikuwa hawana hesabu, hesabu yao ya juu ilikuwa ni alf. Ndio inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr. Hesabu yao ya mwisho ilikuwa ni alf, lakini ukisoma vizuri khairun min, si wengine tunatafsiri ni sawa, lakini min ni ya tafdhili. Ule usiku ni bora kushinda hesabu ya mwisho ya Waarabu ambao ni alf shahr. Kwa hivyo alipokuwa anataka kuambia Mwarabu 100,000 alikuwa anakuambia miata alf, 100,000, 100,000. Akitaka kukuambia milioni anakuambia alf alf, ni milioni. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi hii, katika baadhi ya riwaya, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawawacha huru kutokamana na moto kila usiku wa Ramadhan alf alf, milioni moja. Fa idha kana sabi' wa ishirini min Ramadhan, inapokuwa ni siku sasa ya 27 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapiga hesabu. Mfano wamefunguliwa milioni takriban 26, ile siku kukapigwa double, ile siku ya 27 wakatolewa zaidi ya wale ambao kwamba walitolewa katika yale masiku. Kwa hivyo Ramadhan kulluhu atiya, Ramadhani yote ni zawadi, yote ni tunu, yote ni kheri. Ni makosa kwa Muislamu anaposikia mwezi mtukufu wa Ramadhani unaingia asiwe na istidad, asiwe na maandalizi ya aina yoyote. Lakini miongoni mwa siku adhimu vile vile katika masiku ya Ramadhani ni al-laila al-ula, anasema awwalu lailati min Ramadhan, ule usiku wa kwanza wa Ramadhan. Ule usiku tumetangaziwa kesho ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, fahadhihi awwalu lailati min Ramadhan. Katika baadhi za riwaya, anna Allaha yanzuru ila jamii khalqi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatizama viumbe vyake wote. Waman nadhara Allahu ilayhi, na yule alotizamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lam yu'adhibhu, Mwenyezi Mungu hatomwadhibu. Habibi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taban, katika baadhi ya riwaya kama alivyopokea al-Imam al-Bukhari, Yanzilu Allahu fi kulli yaumi fi kulli laila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremka kila usiku inapokuwa ni thuluthul akhir, thuluthi ya mwisho, athadi ya mwisho. Inshallah wewe takriban wanazuona natuambia ni ule wakati ambapo kutadhiniwa adhana ya alfajru sadiq. Kuna alfajru alkadhib ambapo ni shay min al-layl, kisha alfajru sadiq, ule wakati ambao sisi tumeambiwa tunatekana tuanze kufunga. Kwa hivyo ule wakati wa mwisho kwa yule atakayeweza kuhuisha usiku mzima, fabiha wa ni'mat, lakini walinafsika alaika haq, nafsi yako pia ina haki. Lala mapema baada salatul isha, umeleta pengine sunna mbili tatu, salatul witri, lala wewe katika thuluthul akhir, nyenyuka kama ilivyokuja katika Al-Bukhari kuwa yanzilu Allahu subhanahu wa ta'ala fi thuluthul akhir, katika ile thuluthi ya mwisho, fayunadi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaanza kuzungumza, man yad'uni astajib lah fa astajiba lah, ni nani ambaye ananiomba nimjibie dua yake. Wewe watafuta dua yenye kujibiwa katika thuluthul akhir min al-layl. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza man yad'uni, ni nani anayeniomba, fa astajiba lah, ili niweze kumjibu. Man yastaghfiruni fa aghfira lah, ni nani anayetaka msaada wa kusamehewa madhambi yake, nimsamehe madhambi yake. Ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala yanzuru ila al-khalq, yanzuru ila ibadi, ma alladhi yushghiluka ya abd, ni kitu gani kinachokushughulisha wewe? Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi yanzuru ila ibadi yu'izzu man yasha'u wala yubali yudhillu man yasha'u wala yubali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba amtukuza akamfanya mmoja katika sisi ni aziz, wala yubali, hajali yoyote atakayelalamika kwa nini fulani ni aziz, kwa nini fulani ni aziz, wala yubali. Wayudhil, Mwenyezi Mungu akawafanya wengine ni wanyonge vile vile, wala yubali. Yughni wala yubali, akakufanya wewe ukawa ni tajiri, wala yubali, wala hajali watakaosema wewe umeandikwa katika daftari, anta fi hadhihi sana sana satakunu ghaniyan, wewe katika mwaka huu utakuwa ni tajiri. Yughni wala yubali. Hajatan fi nafsi ya Rab faqdhiha ya khaira qadhi. Kila mmoja ana matatizo yake, kila mmoja ana malalamiko yake, kila mmoja ana kilio chake. Ikhwani fillah, hatuwezi tukapata sala na hatuwezi tukapata kufaulu katika dunia hii na katika akhira yetu ikiwa hatuna nafasi ya kumlilia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadhihi likulli laila, hii ni ya kila usiku katika thuluthul akhir. Na katika baadhi ya riwaya tulozungumza, fa idha kana awwalu lailatin min Ramadhan, na Mwenyezi Mungu anateremka katika fi kulli laila, lakini baadhi wametegemea katika mazungumzo haya katika salafu na saleh wakisema hadhihi lailatun nadhira, huu ni usiku wa angalizi kwa Mwenyezi Mungu. Yanzuru ila ibadi, yanzuru ila khalqihi, Mwenyezi Mungu anawatizama waja wake. Waman nadhara Allahu ilayhi lam yu'adhib, na yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomwangalia hatomwadhibu. Sisi tunasomewa aya kadha wa kadha, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kuadhibu ummatu Muhammad wa anta fihim, na wewe Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam uko ndani yao. Na fi ni dharfia, ina sababu nuzul, lakini maneno haya yanaweza kutafsiriwa leo, wa anta fihim, wewe Bwana Muhammad umo ndani ya nyoyo zao. Ikiwa Mtume Muhammad ameshiba katika mioyo yenu, iktidaa yake, sunan zake, mwelekeo, Wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika na amezungumza na akaeleza, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Leo tunatengenezewa role models ambao wanakwenda kinyume na sheria ya Kiislamu. Wako wapi hao wanaojigamba wakisema human rights? Wako wapi hao wanaojigamba wakizungumza haki za wanawake? Leo ukisikiza kisa fadhiha iliyofanyika na sasa hivi ni madaftari mengine hayawezi hata kuelezeka katika umma. Majemedari waliokuwa wakijigamba wakisema human rights, wakizungumzia haki siji za fulani, haki za ilani. Leo mkisikiza Jaziratul Epstein, Island Epstein, maarufu kwa wale wanaoangalia mitandao, na ukiangalia katika kurasa za US, zimewekwa hizo document ziko wazi chafu. Wale wanaojitokeza leo wakijigamba wakisema kadha wa kadha. Sisi ikhwani fillah hatuwezi tukafaulu katika maisha yetu ikiwa hatuna nafasi ya kumtadhara, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Haya ni mazungumzo anaambiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qumil layla illa qalila, simama japo kidogo, nisfahu, nusu yake, au inqus minhu qalila, au punguza kidogo, au zid alayhi, au ongeza, warattil alqur'ana tartila, soma Qur'ani, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tutakushushia wewe maneno mazito sana ya Bwana Muhammad. Kwa hivyo istidad, maandalizi yako kuweza kupambana na hayo maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, uweze kuyahifadhi na kuyabeba kwa haki yake. Qumil layla illa qalila. Ndugu yangu, wewe walala na wataka saada, wewe walala wataka kufaulu, wewe walala usiku mkucha wataka mafanikio yako katika maisha. Mwenyezi Mungu anateremka, ma yushghiluk, ni kitu gani kinachokushughulisha wewe? Ni kitu gani kinachokufanya wewe usiwe na hali ya kusema ana ya Rab, mimi Mola wangu nina madhambi, nisamehe madhambi yangu. Mimi Mola wangu ya Rab nina haja, an hal min haja, je, kuna yule alokuwa na haja? Fa aqdhiya hajata, nimkidhie haja yake. Ni nani katika maisha haya tunayoishi mtu hana haja? Ni nani katika maisha tunayoishi leo mtu hana matatizo? Ni nani leo katika mtu anaoishi maisha yake leo hana mashtaka yake katika maisha yake? Kila anaishi katika ulimwengu yashku dahrahu, anashtakia ulimwengu wake. Atakwambia matatizo ya siha yake, afya yake, atakwambia matatizo ya watoto wake, atakwambia matatizo pengine ya mke wake, atakupa matatizo ya familia yake, atakupa matatizo ya marafiki zake, atakupa matatizo ya biashara zake. Kullun fi hadha alkaun, kila moja katika ulimwengu. Yashku dahrahu ya laita shi'ri hadhihi dunya liman, kila mmoja ashtakia matatizo. Huyu mwenye mashairi anasema natamani ni nani ambaye atasema hii dunia ni yangu. Hana mashtaka ya aina yoyote. Mwenyezi Mungu amekupa blank check katika muntasif al-layl, katika akhir layl, thuluth al-akhir min al-layl. Muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, tadharra ila Allah. Na katika hii riwaya, man nadhara Allahu ilayhi lam yu'adhibah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikutizama katika usiku, Mwenyezi Mungu hatakuadhibu. Ikhwani, tukizungumza Mwenyezi Mungu kututizama, tukizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukidhia haja zetu, kuna bwana anajulikana kwa jina la Hatim al-Asam. Hatim al-Asam, wanawazuoni wamwita ni Luqman hadhihi al-umma, hakim, mtu ana hikma sana katika Katika kila hatua zake anazozichukua. Wakana zahidan, alikuwa ni mtu hana haja na ulimwengu. Wakana waliya min awliya illa, wali katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo ameketi katika kibaraza na marafiki zake karibu na mausimi alhaji. Wanazungumza jamaa, haya mausimu alhaji imekuja, msimu wa haji, tena mwenye uwezo aende, man istataa ilayhi sabila. Kitu kikamwingia katika moyo wake Hatim al-Asam, akawa anatafakar, mimi maisha yangu sijaiona Al-Kaaba, nimetamani na mimi nitekeleze ibada ya haji, nimetamani na mimi niende katika ziara ya Bwana Mtume Muhammad Madinatul Munawwara, nisimame ala shubaki Rasulillah, usallimu alayhi, nimwambie assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi ndio shauki ya wale wenye mahaba walomjaza Bwana Mtume Muhammad katika mioyo yao, yashtaquna ilayhi. Hali ikamzuia Hatim. Kawaida yake usiku lazima awe na mawasiliano na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Anachukua the better connection ambao ni as-sala na as-sabru. Jamaa, as-sabru, kuwa na subra katika maisha yako, subra katika matatizo yako. Haitoshi tu kuwa na subra, wastainu bisabri wassala, kuwa na subra kisha fungua communication yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mlilie, mshtakie, muombe, atakusikia. Naamu na subra, naam na subra, lakini ishra fi salah, ingia katika sala. Alikuwa Bwana Mtume Muhammad akimwambia Bilal bin Rabah, arihna biha ya Bilal, tufurahishe. Akisikia hayya ala salah, anazungumza Sayyidatuna Aisha, insarafa anna kaannahu lam ya'rif ahadan minna. Akisikia hayya ala salah, Mtume utotoka nyumbani utafikiria hatujui. Yashtaqu ila ittisali maa rabbi, anataka kuwasiliana na Mola wake. Wastainu bisabri wassala. Hatim hali hii, haja yake, matatizo yake, amefanya subra zahidan ma yahtaji ila dunia, wa kana faqiran kama wanazuoni wanavyoeleza katika tarajim yake, na alikuwa na watoto wengi. Hatim sauti imemtoka, kawaida analia, lakini kilio cha leo tofauti. Tauf amekuja mtoto wake mdogo, binti anamwambia wama yubkika ya abata. Mtoto amelelewa katika mazingira ya kheri, anamuuliza baba, nini kinachokuliza? Mbona kilio chako leo tofauti babangu? Anamwangalia binti yake, anamwambia wallahi binti, ishtaqtu ila baiti llahi alharam, ishtaqtu ila ziyarati rasulillah, nimetamani niende na mimi Alkaaba, nifanye haji, nione Alkaaba, nimwombe Mola subhanahu wa ta'ala, nifanye safari yangu niende mpaka Madina, nimetamani. Kama sasa umetamani, wewe kitu gani kinachokuzuia usifanye ya abata? Fanya. Akasema mwanangu, maneno usisikike, mimi sina kitu, nina pesa kidogo za siku tatu tu niwaachie nyinyi, hakuna mtu nyumbani ataniruhusu nitoke, masulia ya kulisha nyumba na familia ni yangu. Akasema basi khalas, ikiwa hali ni hivyo, mimi nitakwenda kuzungumza na ndugu zangu, nitakwenda kuzungumza na mamangu. Hata wameinuka usiku, kila mmoja na hali yake, lakini hizi hali zinatofautiana. Binti anakwenda kwa mamake, anaita mkutano wa dharura usiku, usiku wa manane. Ama jamanini, kwa nini mamzuia baba kwenda zake haji na umra, kwenda haji na ziara Bwana? Baba sauti yake masikia leo, mtoto mdogo chembelecho, wengine wanasema miaka 8, sauti yake hii yashtaqu ila baiti llahi alharam. Kama mwanangu wewe, nani atakayetuangalia baba akiondoka? Wewe babako una maneno, watu wanakuita una hikma, una hikma kama babako, lakini akili kichwani. Nani atakayetuangalia babako akiondoka? Sasa khalas, mimi nina swali moja. Je, baba ni akilu rizq au razzaq? Huyu baba yetu ambaye kwamba twashindana asiondoke, yeye anakula riziki ama yeye ndio arrazzaq? Hey, maneno gani yeye? Arrazzaq huwa Allah. Baba ni akilu rizq, khali yadhhab akilu rizq wa yabqa ma'ana arrazzaq. Mwache baba aende kama yeye ni mtu wa kula riziki, tubaki na Allah ambaye kwamba ni arrazzaq. Kila mmoja zi bas khalas, mwambie baba aondoke. Baba anahesabu zile peni zake mbili tatu, jamaa za siku tatu hizi. Atawakkul, Mimi nitatawakkal. Jamaa wanaondoka katika safari za haja hao, kwa sababu yeye hajajiandaa vizuri, hana kipando, hana hata punda, afuatafuata msafara nyuma nyuma nyuma. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, taban kule hesabu zimekuwa si nzuri, nyumbani hali sio hali. Mara kwa sikika, hey, kiongozi wa msafara ameumwa na scorpion al-aqrab, sumu imepanda. Hal min raqi, kuna mtu yoyote amba hapa anaweza kufanya zungua akampoza? Tumemwona bana anaitwa Hatim al-Asam, hadha abdun taqi, haya mtafuteni Hatim. Hatim anatafutwa mbio, anapelekwa kiongozi wa msafara, anakwenda anamsomea suratul Fatiha ma'al yaqin, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Uchungu ushapotea. Jamaa kiinuka sema, nani walonipoza? Kaambia kuna bwana anaitwa Hatim al-Asam. Kaambia ya Hatim, gharama zote nafaqatuka lihadha alhajj lihadhihi arrihla dhihaban wa iaban, na kupanda kipando, chakula na mahala pa kulala, kwenda na kurudi, iko juu yangu. Hatim al-Asam anarudi kwenye kona hivyo, anasema ya Rab, nimeona nguvu zako ya Rab. Nyumbani mimi siku ya tatu leo hali si mzuri, umenitengenezea safari yangu. Sasa mimi nina kwa lugha ya leo nimepata first class. Maana ukienda katika ibada za haji kuna classes siku hizi, kuna first class, na kila ukiwa first class huwa karibu na jamarat. Subhanallah, jamarat ndo shetani huyu. Kila ukilipa pesa nyingi zaidi unawekwa karibu na jamarat, yani karibu wewe na shetani. Si maana kuwa karibu na shetani, lakini wao walivyopanga kuwa ukiwa katika first class unakuwa karibu na nini? Na jamarat. Almuhim, Hatim alikuwa katika the last class, hata haijulikani ni class gani, lakini amepata first class kwa sababu ya zunguo. Ambia ya Rabbi, niangalilie nyumbani huku hali ni mbaya. Binti anaanza kuambiwa, wewe ndio ulituambia baba aondoke, wewe ndio ulikuwa na udarai wa kusema kadha, wewe sasa hali ni mbaya. Mtoto anatabasamu nyumbani, kila mmoja wanalia, chakula kitakwisha leo, hatujui kesho hali itakuwa vipi. Mara kunasikikana tariq fil bab, mmoja anabisha katika mlango, hal min ahadin fi dakhil albayt. Mama anauliza, bismillah, sisi nyumba yetu iko mbali, nani wanaibisha? Mara ule mtoto mdogo anakwenda kufungua mlango. Kifungua mlango, man fil bab, asema mimi ni waziri katika wuzara wa khalifa. Bismillah, mwataka nini? Khalifa alikuwa hapa na winda winda, maji yametuishia, tuna kiu, yastaqi. Amira anatafuta maji ya kunywa. Mtoto anarudi nyumbani, anambia mama, mwanajeshi wa amira anataka maji ya kunywa. Sisi hatujala siku ya tatu leo, hali yetu si nzuri, nani anayetaka maji kwetu? Lakini haya, anzilu nasa manazilahum, achukue chombo akisafishe, akitakatishe, atie maji, apeleke kwa ule bwana, apelekewe amir. Amir akinywa maji anaona ana test nzuri kabisa. Asema baitu man hadha, nyumba ya nani hii? Asema hadha bait li zahid wali min awliya illa Hatim al-Asam. Kabasi hebu mtoeni tumuombe, atuombe dua ama tumpe zawadi. Ngambia semekana nkwenda zake safari. Kabasi ikiwa mwenyewe hayuko, fa min haqqi alaina an nukrima hadha albayt, ni haki yetu sisi kukirimu nyumba hii. Msipotee katika mada, tutarudi katika mada. Akachukua mshipi wake ambao kwamba ulikuwa umejaa kila sampuli ya michoro ya fakhri na imejaa dananir, akaweka mlangoni pale, akasema na kila ambaye kwamba ni mfuasi wangu alifanye hilo. Wakatoa dhahabu, waliotoa dhahabu, wala wakatoa fidha, waliotoa fidha, wakatoa vitu vyao vya thamani. Mama akishtuka anaona mlangoni kumejaa mlima wa mali. Mali yale yanaweza kuwalisha ila min yawmina hadha ila akhir almamat, na wajukuu na vitukuu wataendelea kula. Amwita binti yake, njoo. Binti alikuwa akicheka tulipokuwa tuko na njaa. Sasa binti yake taghayyara malahmi alwajh, uso wake umebadilika. Yule binti yuanza kulia, namwambia hey, tulipokuwa tuna shida ulikuwa ukicheka, sasa hali ni nzuri, kwa nini walia mwanangu? Akasema ya amata, ewe mamangu, ampita mtu hapa abd min ibadillah, akatuangalia kwa nadhara ya rahma, Amebadilisha hali yetu, tumekuwa matajiri. Fa kaifa law nadhara Allahu ilaina, vipi lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuangalia. Waman nadhara ilayhi lam yu'adhibhu, na yule ambaye kwamba atakaoangaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomwadhibu maisha yake. Ikhwani fillah, katika haya masiku ambayo kwamba twahitimisha mwezi mtukufu wa Shaaban, tunaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama tulivyotangulia kusema, ayuha nnas qad adhallakum shahrun adhimun mubarak, mumeingiliwa na mwezi mtukufu wenye baraka. Mwezi huu fihi leila khairu min alfi shahr, kuna usiku ndani ya mwezi huu bora kuliko miezi 1000. Man taqarraba ila Allahi fihi bikhaslatin kana kaman adda alfaridha fi masiwa, mwenye kutekeleza sunna katika mwezi mtukufu Ramadhan ni kana kwamba ametekeleza faradhi. Wa man adda alfaridha au man adda faridhatan kana kaman adda 70 faridha fi masiwa, na yule atakayetekeleza faradhi moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba amempa faradhi 70. Ikhwani fillah, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza hali zetu fi muntasifi layl, na katika tafsiri hii inna nashi'ata al-layli kwa mufassirun al-Imam at-Tabari wal-Imam al-Qurtubi, ukiangalia wanasema nashia mukhtalafun fi nashia ni usiku, qiyamul layl yaanza wakati gani? Baada wanasema baada salati al-isha, zile sunna mbili utakazozifanya baada salati al-isha, ima ni witri. Baadhi wakasema ni al-ihya ma baina al-maghrib wal-isha, ni kuhuisha baina ya magharibi na isha, ambapo utakuja kuona mashughuli. Tuko katika mashughuli ya musalsalat leo, watu wanaoangalia pengine vipindi kadha wa kadha, washaletewa tayari silsila ya vipindi katika mwezi mtukufu Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukuacha huru na moto. Mwenyezi Mungu anataka kukupa hali nzuri na maisha yako. Mwenyezi Mungu anataka kusamehea madhambi yako. Hal min dhi haja, ni nani mwenye haja? Fa aqdhi hajata, nikidhi haja yake. Qul ya ana ya Rab, wewe sema ni mimi ya Rab. Mwelekee Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupokea. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yandhura ilaina nadhrata rahma biaini rahma, Mwenyezi Mungu atuangalie kwa jicho la huruma, atutengeneze hali zetu, awaongoze vijana wetu, aongoze viongozi wetu, aongoze ulimwengu mzima, atusamehe madhambi yetu, atutengenezee hali zetu. Asiyekuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali. Asiyekuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wenye taa. Asiyekuwa na mke Mwenyezi Mungu ampe mke wa kheri. Asiyekuwa na mke Mwenyezi Mungu ampe mume wa kheri. Aliyoharibikiwa na kazi zake Mwenyezi Mungu amtengeneze kazi zake. Alokuwa na haja yoyote, hajatan fi nafsi ya Rab faqdhi ya khaira qadhi. Na haya ndio mazungumzo insha Allah taala katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, siku ya Jumamosi na Jumapili baada al-asr tutakuwa na hikamul ataiya, baadhi ya mazungumzo ya hikma ya wanazuoni tutakuwa tukuhuisha katika msikiti wetu huu Masjid Al Anwar. Kwa wale watakaokuwa karibu hapa Jumamosi na Jumapili insha Allah taala baada salati al-asri tutakuwa tukuhuishana katika maneno mazuri. Wewe ukibisha mlango, Mwenyezi Mungu amekupa taufiki kumwomba, sio lazima Mwenyezi Mungu akujibu. Naam, Mwenyezi Mungu ametupa ahadi, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Mwenyezi Mungu amekupa ilham ya kutadharra ilayhi, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikate tamaa kwa kuwa jambo lako ulomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halijaja kwa wakati. Mwenyezi Mungu ana moja katika mambo matatu: ima akupe kile ulichokiomba kama ni saleh na wewe, ama akuakhirishie akupe katika yaumul akhira, kesho siku ya Kiyama, au akubadilishie jambo lingine lililokuwa na maslaha na wewe. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mwenyezi Mungu anatujua, ametuumba na kila kitu tunachokifanya sisi ametuumba vile vile, katika aqida Ahlus-Sunnati wal Jamaa. Kwa hivyo ibada yako ni tawfik, dua yako ni tawfik. Shukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa amekupa tawfik ya kumwomba, sawa amekujibu, sawa hajakujibu. Na mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kusikia sauti yako, anajua akikupa khalas, wewe huyo. Chembelesho anasema mashehe na maimamu wa madrasa Na maimamu wa msikitini ni kama ambulance. Okay? Kunapopatikana jambo ambalo kwamba ni la yani tragedy, twende kwa shekhe, ndio tunamtumia shekhe, tutilie fatha, tuombee Mungu. Lakini huyu huyu shekhe na huyu imamu, why don't you treat him? Wakati Mwenyezi Mungu amekujalia mambo yako ni mazuri, mchukue, mwambie leo nataka kupeleka out, leo nataka kufurahisha wewe na mke wako. Si ambulance kila wakati kunapokuwa na matatizo. Ya Allah, ukipewa maasalama, la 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 la, taaraf ilayhi fil raha yaarifuka fi shidda, jitambulishe kwake wakati una raha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, atakutambua wakati una matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.